Naam, basi mtazamaji wa Clouds TV alasiri, assalamu alaikum. Karibu katika Clouds TV. Kama ilivyo kawaida, tuangazie taarifa za alasiri kwa siku ya leo, nikikwambia Maulid Mubaraka. Na hapo awali nilikuwa nakueleza kwamba leo tuko hiki Maulid na tunasherehekea pamoja na ndugu zetu Waislamu siku ya leo ya kuzaliwa kwa Mtume, ambapo siku ya jana ilikuwa ni mkesha wa Maulid kitaifa. Nikukumbushe katika alasiri kimaulid Maulid, jina langu ni Sofia Kesi, lakini niko na mwenzangu mkalimani wa lugha za alama Fausta Salakana. Basi moja kwa moja nikupeleke katika undani wa alasiri. Kama unavyojua, basi unaangazia sherehe hizi za Maulid ambazo husherekewa kwa kalenda ya Kiislamu kila ifikapo tarehe 12 ya mfungo wa sita ujulikanao kama Rabiul Awal, na husherekewa kwa kusomwa Maulid na kuikumbuka na kuitukuza siku hii kwa kukumbushana maisha ya kiongozi huyo na mafunzo yake. Hapa nchini kwetu, kama inavyosemekana awali, sherehe hizo zimefanyika kituoni kitaifa huko Geita, wilaya katika viwanja vya CCM Kalangalala, ambapo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametumia sherehe za Maulid hiyo kuwataka Watanzania, ikiwa ni pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu, kujiepusha na mambo yasiyohusiana nao ambayo yanaweza kuathiri amani ya nchi na kurudisha nyuma maendeleo na umoja wa taifa. Mwenzetu Emmanuel Matinde alihudhuria sherehe hizo na hapa anasimulia zaidi.
Amesisitiza umuhimu wa mshikamano na umoja katika kudumisha amani na kupinga shughuli ama kauli zinazoweza kutia doa na kutishia usalama na utulivu wa taifa. Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ametoa kauli hiyo katika maulidi ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad kitaifa yaliyosomwa usiku wa Septemba 15 katika viwanja vya CCM Kalangalala mjini Geita.
Ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake kwanza. Ukiwa ni mwema fanya, ukiwa ni mwisho si mwema acha. Sasa unaona watu wanapita barabarani na mambo yao na wewe unaingia, hey, hatukubali bwana. Si kitu hukubali kitu gani sasa? Sio kubali wewe. Wewe ukubali nini? Umefikiri kama Muislamu? Na inatakiwa lazima tulinde amani hasa katika nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, nchi yenyewe ndio hii. Lazima tulinde amani. Tusisumbuliwe na watu, kikundi au fikra za baadhi ya watu kwa aghradhi au makusudio yao au zile mambo waliokuwa nayo wao katika fikra zao. Rudi katika Uislamu. Je, Uislamu unaniamrisha? Mtume kasema yafaa kufanya jambo hili? Hakuna mambo mengine hapa. Nataka Muislamu uwe namna hiyo. Ki Muislamu unaambiwa jambo unakwenda, unaambiwa jambo unakwenda, unauharibu Uislamu na unatoka katika mafunzo ya Uislamu. Uislamu hauko huko.
Maadhimisho ya Maulidi yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela, viongozi wengine wa dini ya Kiislamu pamoja na maelfu ya waumini kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tukikusanyika kwa ajili ya Maulid, maana yake ni kukumbushana mema aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na bila imani hata hili la leo alisingefanyika. Na hapa tupo tumekuwa na imani, tumekuwa na sherehe imeenda vizuri kwa sababu kuna amani.
Sisi akina mama tuna wajibu mkubwa wa kusimamia amani. Tunasimamia amani kwa sababu amani itakapoweza kutoweka, sisi akina mama ndio wahanga wakubwa wa kuteseka na watoto, kuteseka na familia.
Twampenda Mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Ummi Maabadi, Sayyidina Ali na Miqdadi, ndio mashujaa walioshinda jihadi.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV.
Naam, asante sana Emmanuel Ibrahim kwa taarifa hiyo kutoka Geita, na nikukumbushe tu kwamba hiyo ilikuwa ni jana katika mkesha huo kama ambavyo umeweza kusikia, ambapo mwenzetu Emmanuel Ibrahim ameweza kuangazia kwa kina taarifa hiyo. Lakini hii leo pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika baraza la Maulid ambalo basi amefanyika katika mkoa wa Geita kwenye ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu. Zaidi utaweza kujua mengi kupitia pia pale usiku katika taarifa zetu mbalimbali. Kwa sasa tuelekee kuangazia jicho la habari. Na hii leo tukipata fursa ya kuanzia Mwanza. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali itaendelea kuboresha sekta ya elimu nchini ili kuanzisha ngazi ya awali hadi vyuo vikuu, kuwezesha wananchi kupata elimu bora itakayowasaidia kujikomboa kiuchumi. Mwanahabari wetu Sara Onesmo ambaye yuko Mwanza ameangazia taarifa hiyo na hapa anasimulia.
Ni siku ya kwanza ya ziara ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba jijini Mwanza, ambapo ametembelea taasisi ya uhasibu iliyopo wilayani Misungwi na kujionea ukamilishwaji wa majengo ya chuo hicho ambayo kwa sasa yamefikia asilimia 99. Afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo ya TIA Profesa William Pallangyo amesema uwepo wa kampasi hiyo ndani ya mkoa huo itasaidia kuongeza fursa za kielimu kwa vijana wa kanda ya Ziwa.
Ujenzi wa kampasi ya Mwanza unajumuisha madarasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1980 kwa wakati mmoja, ukilinganisha na wanafunzi 600 kwenye majengo ya awali ambayo yalikuwa ni ya kukodi. Vile vile kuna maabara ya kisasa ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa wakati mmoja, ukilinganisha na wanafunzi 50 kwenye maabara ya kompyuta ya awali.
Na kila kinachotakiwa kuwekwa katika wilaya yetu, wewe ndo mwezeshaji. Basi mji wetu unapendeza sana kwa vile hauna maji, na chuo hiki kitahangaika, japokuwa ni fursa kubwa ambayo tumeipata.
Mara baada ya kutembelea na kukagua taasisi hiyo, Waziri Mwigulu Nchemba akabainisha mikakati ya serikali.
Watanzania tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea rais wetu. Ameongeza upana wa elimu bila ada kuanzia iliyokuwepo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, sasa tano na sita imejumuishwa, lakini na baadhi ya vyuo vya kati vyenye masomo mahususi na vyenyewe vimejumuishwa. Kwa sababu duniani kote hamna serikali ambayo inafanya kazi ya kugawa fedha kwamba inafika mlangoni hivi inagonga nini, tumekuletea hela. Haipo serikali ya aina hiyo.
Dr. Mwigulu Nchemba yupo ziarani mkoani Mwanza akikagua na kutembelea miradi mbalimbali iliyo chini ya wizara yake. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Na baada ya kuangazia taarifa yake Sara Onesmo kutoka Mwanza, na sasa tunaelekea Tanga ambapo Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amekabidhi madume bora 20 ya ng'ombe kwa wafugaji wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuboresha uzalishaji wa nyama na maziwa na kuzalisha ng'ombe wenye uwezo mkubwa wa kutoa nyama zaidi. Mwenzetu kutoka kule Handeni Tanga, Pius Nkanabo ndiye ambaye anakuja na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Waziri Ulega, ng'ombe wa asili hutoa kati ya kilo 80 hadi 120 za nyama, lakini baada ya maboresho wanaweza kufikia uzalishaji wa hadi kilo 200.
Tumeleta madume bora yatakayokuja kuwa ni chachu ya kuboresha aina ya mifugo tulionayo. Madume haya ni pure, ni madume pure breed, yani hayajachakachuliwa.
Wafugaji wamepongeza hatua hii wakisema itasaidia kuboresha ubora wa mifugo yao na kuongeza tija katika uzalishaji.
Ufugaji bora ni wa urahisi na ni wa kibiashara. Tutaenda kupandisha ile mifugo, tutapata mifugo bora na maziwa na nyama. Mimi ninaishauri serikali, sehemu ya malisho tu kwa hapa Msomera tuna eneo la malisho, lakini bado sisi wengine hatujafikia kwa sababu tumerudi juzi.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando ameeleza umuhimu wa kuwajengea uwezo vijana na wanawake. Amewataka pia kujiunga na vikundi ili kupata fursa za mikopo kupitia serikali na hivyo kuboresha maisha yao.
Tumeambiwa kuna fedha za uwezeshaji kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia vile vile tuna fedha ambazo tulitenga kupitia halmashauri. Ni washauri wananchi, hasa vikundi vya wanawake na vijana, kwenda kuanzisha vikundi ambavyo vitafanya vizuri, viweze kuomba mikopo na sisi tutaangalia kuvipa kipaumbele kama vitakuwa vinafanya vizuri, ili tuwe na ufugaji wenye tija. Lakini kama wilaya tumeshauri Mheshimiwa Waziri, hii mifugo kwa kuanzia waridhie, tuiangalie ikiwa hapa kupitia maafisa wetu hawa wa mifugo.
Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera kilichopo wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Pius Nkanabo, Clouds TV.
Asante Pius Nkanabo kwa taarifa hiyo kama ambavyo umetueleza. Na sasa tuelekee Simiyu. Umoja wa Machifu Tanzania umeiomba serikali kuhakikisha inasimamia uhuru na haki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu ili kuendelea kuimarisha demokrasia na kulinda amani ya nchi. Taarifa ya Anastasia Paul kutoka Simiyu inaeleza.
Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania Antonia Sangalali wakati akizungumza katika maadhimisho ya miaka 18 ya uongozi wake wa kimila katika himaya ya Jigoku, maadhimisho yaliyofanyika katika kata ya Masela wilayani Maswa mkoani Simiyu, na kusema kuwa ni muhimu uchaguzi huo ufanyike kwa amani.
Tunajua tuna rais makini sana, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama anaipambania nchi, hataki vurugu, anataka amani kwa wananchi wote. Uchaguzi ujao tunaomba uwe wa amani tu.
Nashauri serikali tengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya watu wapige kura kwa uhuru, kusudi tuwapate viongozi ambao tunawatarajia katika kusukuma gurudumu la nchi yetu la maendeleo.
Tunaiomba tu serikali iendelee kusimamia chaguzi hizi katika tume ambazo ziko huru kabisa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi Mashimba Ndaki akawaasa wananchi kufuata taratibu zitakazoelekezwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi huo kufanyika kwa amani.
Tufate utaratibu zile zinazotakiwa ili demokrasia katika nchi yetu na utawala bora viweze kuendelea kushamiri.
Mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge akawasisitiza wananchi wa wilaya hiyo kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo ili kuweza kupata viongozi makini katika vijiji na mitaa yao.
Mjitokeze kwa wingi katika kujiorodhesha kwenye daftari la kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Zoezi hili litafanyika kwa siku 10 kuanzia Oktoba 11.
Kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Asante Anastasia Paul kwa taarifa hiyo kutoka Simiyu. Tunapata kibali cha kuiangazia Shinyanga. Serikali imesema katika msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025 mikataba ya ununuzi wa zao la tumbaku itabadilishwa na kuwa ya miaka 3 ili kuleta tija katika uzalishaji sambamba na kukuza uchumi wa mkulima, ikilinganishwa na hivi sasa ambapo kampuni zinaingia mkataba wa kila mwaka ambapo hauleti matokeo chanya. Salvatore Ntandu ameangazia taarifa hiyo kutoka Shinyanga.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wakati akizungumza na wakulima wa zao la tumbaku katika mkutano wa hadhara uliofanyika Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga na kupokea malalamiko ya wakulima.
Mikataba hii ya wakulima wa tumbaku ifungwe kwa ya miaka 3, ifungwe kwa kuanzia msimu wa mwaka huu na kuendelea miaka 3, na sio kuextend mikataba iliyokwisha.
Emmanuel Cherehani ni mbunge wa jimbo la Ushetu, amelalamikia ongezeko la kodi kwa wakulima wa tumbaku, huku Anamringi Macha akisisitiza maafisa ugani kuwasaidia wakulima.
Mkulima anafurahia sana bei ikiwa kwenye karatasi, ila anapomaliza soko la tumbaku akienda kupiga kwenye karatasi, akaingia kwenye madeni, anaangalia interest za benki, anaenda kuangalia madeni ya miti, mkulima anaondoka analia bila fedha. Nikuombe waziri, ikiwezekana mzigo wa miti wakalishughulikie wanunuzi wa tumbaku kwa gharama zao, sio gharama za wakulima.
Lakini katika kazi hii tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunatumia kila linalowezekana, tunahakikisha kwamba tunafuata kanuni za kilimo.
Ndipo Hussein Bashe, waziri wa kilimo, akatoa kauli ya serikali kuhusiana na malalamiko hayo.
Kwa kuwa mwaka huu tumeshaanza msimu, Tutaubadilisha huu mfumo msimu ujao. Vyama vya msingi na vyama vyote vya ushirika vitaingia makubaliano na wanunuzi ya miaka 3, na mabenki tutayataka sasa yabadili mfumo wa ukopeshaji ili mfumo wa ukopeshaji uwe wa muda mrefu kwenye sekta ya tumbaku badala ya kuwa ya muda mfupi.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Na baada ya kuangazia taarifa yake Salvatore Ntandu, na sasa tunapata fursa ya kuiangazia Manyara. Wakulima wa mazao ya mbaazi kutoka wilaya ya Mbulu mji mkoa wa Manyara wamesema mfumo wa kuuza mazao yao kwa njia ya mnada wa kidigitali kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani baada ya kupata elimu utawezesha kuuza kwa kuzingatia vipimo vya uhakika vya mazao yao. Tupate taarifa hii kutoka huko Manyara na Victor Maganga.
Akizungumza wakati wa zoezi la kutoa elimu ya stakabadhi ghalani kwa wakulima wa Mbulu mji katika kata za Balgish, Daudi na Gehandu, meneja wa bodi ya stakabadhi za ghala Tanzania David Sukari amesema mfumo huo umemlinda mkulima kwa kutokulipa tozo yoyote na hakuna tozo zitakazokatwa kwa mnunuzi wa mazao.
Mfumo huu wa stakabadhi za ghala ni mfumo ambao unaendeshwa kidigitali kwa kutumia vipimo ambavyo ni vipimo sahihi vilivyohakikiwa na TBS pamoja na wakala wa vipimo Tanzania WMA, kuhakikisha kwamba vipimo hivi ni sahihi kwa lengo la mkulima apate haki yake katika kile ambacho alichokizalisha, lakini vile vile na mnunuzi apate kile ambacho alichokinunua.
Nimeweza kujifunza kwamba tozo zinazopatikana katika minada hiyo ili kwa ajili ya gharama za uendeshaji zote zinakuwa ni zinalipwa na mkulima na sio kwamba zinakuwa ni gharama zinazolipwa na mkulima.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima walioshiriki mafunzo hayo wakatoa mtazamo wao kuhusiana na elimu walioipata.
Kwanza, kwa mfano kwenye hiyo ndoo ya lita 20 ukiweka mazao yako pale, kwa mfano ni kilo 20. Kilo 20 kwenye hiyo ndoo haitajaa. Lazima utaongeza, inaweza kafika hadi kilo 25. Kwa hiyo ni namna moja ambayo walanguzi wanawaibia wakulima.
Kwa elimu tuliopata leo kwamba kutakuwa na vipimo sahihi chama cha AMCOS kitatumia wakati wa kupokea hayo mazao, na hakuna tozo yoyote ambao mkulima anaweza akatozwa wakati akihifadhi zao lake ghalani.
Na baada ya kuangazia taarifa hiyo, sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo wajasiriamali wadogo wapatao 500 wanaojishughulisha na uchimbaji na uchakataji wa kokoto hapa jijini Dar es Salaam wamewezeshwa vifaa kinga na kupatiwa mafunzo ya usalama na afya ili kujiepusha na ajali pamoja na magonjwa na vifo vinavyoweza kusababishwa na vihatarishi vilivyopo katika mazingira yao ya kazi. Taarifa yake Musa Memba studioni inasomwa naye.
Uwezeshaji huo umefanywa na Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA, ikiwa ni utekelezaji wa jukumu lake la msingi la kujenga uelewa wa masuala ya usalama wa afya miongoni mwa waajiri, wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Akifungua programu hiyo ya uwezeshaji wa wachimbaji wadogo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema pamoja na changamoto zinazowakumba wachimbaji na wachakataji wadogo wa kokoto ikiwemo matumizi ya teknolojia duni na ukosefu wa mtaji, mchango wa wachimbaji hao katika uzalishaji wa malighafi za ujenzi ni mkubwa.
Kama serikali tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega, ndugu wananchi, ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zilizopo, ikiwa ni kuleta mabadiliko chanya katika sekta hii na kuhakikisha kwamba katika mnyororo wa thamani ambao nyinyi mnaofanyia kazi, mazingira ya uwezeshaji na usalama wa kazi zenu nao pia tunaendelea kuangalia.
Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bi Mary Ngelela Maganga aliyehudhuria baadhi ya madarasa ya semina iliyokuwa ikiendeshwa na wataalamu wa OSHA amesema kwa kuzingatia mchango wa wachimbaji wadogo katika maendeleo ya nchi, taasisi yake ya OSHA imeona ni muhimu kuwapa elimu ya usalama wa afya na wachimbaji hao ili waweze kuchukua tahadhari kujilinda na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi.
Tunaona malori yanapita, tunaona ujenzi unaendelea, lakini yote yanaanzia kwenu, si ndio? Nyie ni watu muhimu sana. Kwa kutambua umuhimu wenu, sasa tunataka hii kazi mnayoifanya muifanye kwa usalama, kwa kutunza afya zenu.
Mtendaji mkuu wa OSHA Bi Hadija Mwenda amesema mafunzo yanayotolewa na wataalamu wake kwa wachimbaji wadogo yamejikita kuwawezesha kutambua vihatarishi vinavyoambatana na shughuli zao ikiwemo vumbi, joto kali na mtindo wa ufanyaji kazi usiozingatia taratibu.
Na ndio maana tumeona tunapoadhimisha hizi tarehe za kuelekea kuanzishwa kwa OSHA, lazima tulifikie hili kundi kubwa, tulijengee uwezo, tunawapa vifaa kinga na tunaendelea kuwa mentor ili wa graduate wawe fomo na mchango wao kama nilivyosema awali uonekane katika pato la taifa.
Kwa upande wao, wajasiriamali waliopatiwa mafunzo hayo wameishukuru serikali kupitia taasisi ya OSHA kwa uwezeshaji walioupata.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kushukuru OSHA kwa ajili ya kutuletea msaada, kutuelimisha, kutuletea vifaa vya kazi.
Makundi yaliyonufaika na uwezeshaji huo kwa hatua ya awali ni wale ambao wamefanya shughuli zao katika maeneo ya Boko Magereza, kata ya Bunju katika wilaya ya Kinondoni na maeneo ya Mji Mwema katika wilaya ya Kigamboni.
Naam, na hatimaye sasa tuangazie taarifa kutoka Kibondo ambapo vijana wengi wanaomaliza ngazi mbalimbali za elimu wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu ya ukosefu wa ajira kutokana na wengi kushindwa kutumia maarifa wanayopata mashuleni ili waweze kuwasaidia kujiajiri wenyewe. Muhingo Mwemezi kutoka Kibondo, Kigoma anatueleza.
Hayo yamebainishwa na mratibu wa mtandao unaojulikana kama Taifa Letu Kesho Yetu mkoa wa Kigoma, Gama Alexander, kwenye uzinduzi wa mtandao huo wilayani Kibondo, ambapo amesema kupitia mtandao huo wameanza kutoa elimu kwa vijana watumie maarifa na kutambua fursa zilizoko kwenye maeneo yanayowazunguka.
Lakini pia lazima wao wabunifu kwenye nchi yao, wasio vijana wanalalamika tu, kulalamika usio mbunifu, kwamba wanalalamika ajira hakuna, wanalalamika maisha magumu. Sasa sisi TK Movement tunaenda kutoa elimu kwa vijana waamini kwamba si lazima kupata ajira ndivyo unaweza ukajikimu.
Na kutoka kule chuoni akaja mtaani, akafika anajiajiri kwa namna yoyote ile anavyoweza yeye, kulingana na jinsi anavyoona kwamba mimi nikijiajiri labda kupitia dereva bodaboda au mamarishe, babalishe au nikawa mjasiriamali mdogo.
Sisi tunakushukuru, lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru.
Hata hivyo, baadhi ya vijana wamesema tatizo kubwa linalowakabili vijana tena wasomi ni kutoandaliwa mapema wanapokuwa katika mazingira ya shule kulingana na maarifa wanayoyapata na hali halisi ya mazingira wanakokwenda kuishi baada ya masomo.
Tunafundisha tu kama ni knowledge ya sheria inabaki kuwa ni ya sheria mpaka anapohitimu. Sasa anarudi mtaani, yule ana elimu ya sheria, umemfundisha kule chuoni kwamba sasa kupitia kozi yake ataweza kujitegemea
na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo vijana tuamke, tusiamini kabisa kwamba bila ajira hatuwezi kuishi wala kufanya kazi.
Shekalata Omari, katibu tarafa Kifula, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kibondo Agrey Magwaza katika uzinduzi huo, anasema
lengo hapa ni kuangalia ni namna gani tunatumia fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yetu ziweze kutukomboa sisi, lakini pia na wilaya zetu na mkoa wetu kwa ujumla na hata taifa.
Kutoka Kibondo, Muhingo Mwemes, Clouds TV, Kigoma.
Asante Muhingo Mwemes kwa taarifa hiyo ambayo sasa inatupeleka kuangazia yaliyojiri katika kurasa pendwa za mitandao ya kijamii kwa maana ya the screenshot. Mitandao ya kijamii upande wa Instagram, katika ukurasa wa Habari Clouds kuna taarifa inayosema jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya Costa Clement mwenye umri wa miaka 22, mjasiriamali na mkazi wa Maseyu, ambaye alikutwa ameuawa katika kijiji hicho kilichopo kata ya Gwata, tarafa ya Mikese, wilayani Morogoro. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoani humo, tukio hilo limetokea Septemba 15, 2024 huko eneo la Maseyu, katika eneo ambalo halina makazi ya watu na pembeni yake kukiwa na pikipiki ambayo haina namba za usajili inayosadikiwa kuwa ni mali ya marehemu. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi linatoa wito kwa wanaoishi jirani na eneo hilo na yeyote mwenye taarifa kuhusiana na tukio hilo asisite kuwasiliana na polisi au mamlaka yoyote anayoona inafaa ili kufanikisha kuwakamata waliohusika katika tukio hilo. Katika ukurasa wa Instagram wa Mwananchi Official wameandika kuwa watu 6 wanaohofiwa kufa maji huku mwili mmoja ukiopolewa baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama ndani ya ziwa Victoria.
Watu hao walikuwa wakitoka kwenye harusi kijiji cha Mwiruruma kuelekea katika kitongoji cha Bulomba, kijiji cha Igundu, wilaya ya Bunda mkoani Mara. Mkazi wa kijiji cha Igundu, Mapambano Kasala, ameambia Mwananchi Digital kwamba kwa simu leo Jumatatu Septemba 16, 2024 kwamba tukio hilo limetokea jana Septemba 15, 2024 saa 1 jioni. Amesema mtumbwi huo ulikuwa umebeba watu zaidi ya 20 na baada ya kuanza safari ulizama baada ya kuzidiwa uzito. Ni kwa ufupi tu hayo ndio ambayo hii leo tumeweza kuyatazama kupitia kurasa pendwa za mitandao ya kijamii kwa maana ya The Screenshot. Mtazamaji wa Clouds TV alasiri, ni kuambie kwamba kwa leo nukta yetu tunaiweka hapa, hatuna la ziada kwa sababu tunahitimisha alasiri. Nikutakie tu kila laheri. Langu jina ni Sofia Kesi, kwa niaba ya mwenzangu mkalimani wa lugha za alama ni Fausta Salakana, katika kamera hapa akisimama mwenzetu Hussein Mihayo, lakini kule studio akiwepo basi Arnold Malisa na wasimamizi ni Victor Maganga na mwandaji wa taarifa hii Sofia Kesi pamoja naye Asia Matona, mchanganyaji wa picha ni Manuel Sweta na Mwajab Shafi, na kuambia.